Karibu mwanangu da.
Asante.
Karibu sana babangu.
Asante auntie.
Yaani leo.
Sister kama sister. Niambie dadake.
Ya Mungu.
Fresh kakake, karibu.
Kama kawa. Niambie. Mambo ni aje?
Poa.
Mungu wangu.
Naona moja kumuona shangazi yako.
Shangazi yangu. Ndio shangazi. Umenitupa sana mwanao.
Amna mwanangu. Si unajua tena pilika pilika, ukiingia ukitoka jua limeshazama, nimechoka hoi. Naenda kulala.
Mama mpaka najisikia unyonge.
Amna.
Nasema shangazi yangu jamani, nimemkosea nini shangazi yangu? Hata kuja haji. Anajua kabisa shangazi ndo baba mwenyewe huyo. Na mimi ndo namtegemea yeye. Jamani.
Majukumu mwanangu, majukumu. Na hivi ndo na shughuli. Ndo navurugwa.
Nimekubana.
We acha tu. Si unajua tena ingia hapa toka hapa, alika huyu nenda huku rudi huku, mara vikao, basi tafrani moja kwa moja.
Anti, mimi nimekuja.
Mwanangu.
Nina shida. Na yeye ndo baba yangu. Anti, mimi pale nyumbani na shida. Anti, nyumbani mimi una tatizo.
Tatizo?
Mama na mke wangu hawaelewani kabisa. Chui na paka. Yaani ugomvi mtindo mmoja. Sasa mimi napata wakati mgumu sana shangazi. Yaani unakuta ukimuuliza mke wangu anaambia bwana mama ananisema hivi, kumuuliza mama yaani anakuwa ni mama mkali. Hasa mama akitaka kumuuliza hataki kunyoshia shida ni nini. Anawaka kama unavyomjuaga toka zamani alivyo na pressure yake. Anakuja juu. Sasa mimi kuongea na mama naona kama namkosea. Nilikuwa naomba anti ukaongee naye mama. Nini shida?
Sasa huyo mama yako mimi nilijua alivyokuwa mtu mzima, labda ndio atakuwa na hekima. Kumbe bado anaendelea na ukorofi wake ule ule. Yaani mama yako sijui atakuwa lini. Sasa kinachosababisha yeye na wewe mkamwana wagombane kitu gani?
Mama yangu hata sielewi shangazi yangu. Mama amekuwa ni mtata kweli kweli. Nikirudi nakuta mke wangu analia. Nikimuuliza mke wangu naye alivyo hata kuongea hawezi. Analia tu anatoa machozi. Haniambii chochote. Hata chips simletee mke wangu. Anazidaka atakula yeye. Yaani nimekosa amani kabisa.
Ina maana anataka aishi kama yeye ndio mke mdogo, sijui mke mkubwa. Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Hilo sio tatizo. Mimi nitakuja huko huko nyumbani kwenu.
Sawa shangazi.
Nitaongea naye. Mimi namuweza yule. Namuweza vizuri sana, nitamkomesha mimi. Nitampa kitchen party bila vyombo.
Nitashukuru sana shangazi.
Wala usijali mwanangu, hilo sio tatizo.
Kuna mwanae.
Mwenzangu tunajenga na
Bado tu hujamaliza muongezie.
Ndio umeleta kikombe?
mambo haya si unajua
Ah, mimi mbona si mimi nimetosha. Tumbo limejaa.
Jamani, wewe kila siku ukija hapa hutaki kunywa chai.
Wewe dada tena. Nimekunywa.
Mapochopocho huko wifi yako tena kasha.
Wifi yako huko. Kanipikia uji wa ulezi. Sema ameweka chumvi mingi, sio mimi sipendi sukari.
Oho.
Wazidi kunenepeana.
Bwana, anti yako, anti anajua.
Twende. Twende, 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 twende. Baluni mkubwa wewe. Usiniletee uchizi mimi. Shika begi yako hapo. Shika talaka. Nimeagizwa nikupe na mashine. Hii ndo bye bye mama. Ulidhani ulifika. Ulidhani ulipata kwa ulipatikana. Shika talaka.
Mama,
Kinyago cha mpapule mkubwa. Stop. Nini?
mimi sijakataa kuondoka, lakini naomba mwanangu bado mdogo sana.
Ila una mtoto hapa? Unalana wewe. Unawazimu nini? Kwenda, nitakupasua. Sishindwi. Baba, hicho kimbembe nilichokipata leo mwanangu. Bora umekuja mwanangu. Matendo nilofanywa leo mimi.
Shikamoo mama.
Mara bahari gani?
Sawa.
Baba, nimetendewa kitendo hicho baba tangu nizaliwe, haki ya Mungu. Na Mungu mmoja.
Kipi hicho mama?
Mwanangu, Sangore kaja Sangore na ndugu zake. Alivyokuja Sangore akachukua begi, tia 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 nguo zote na ndugu zake.
Unasema?
Sangore kaondoka.
Sangole mke wangu?
Kaondoka. Kaja kuchukua nguo zake na ndugu zake. Halafu sasa wamekuja kijeuri, wamekuja na kelele, watu kibao wanachungulia kwenye nani, wanachukulia nani huko? Kwenye nani huko, wanachungulia kwenye mlango. Mwanangu, mimi kwetu kwa sili, mimi kwetu kwa sivai, mimi kwa sina wazazi. Mwanangu, unaondoka sawa, mume umemwaga. Msubiri basi mwenzio uje mwage. Sina haja mimi mashine mashine nini?
Tumeona mashine za kukoboa, nini mashine mtu? Mwanangu leo unasema hivyo. Nikamwambia mwanangu sawa, umekuja na ndugu zako, umetukana sana kwetu siri, mimi na wazazi, mimi ninavaa. Basi mwanangu chukua mwanao, nenda naye. Kwani mimi hapo nimekuja na mtoto? Kwani mimi hapo nimekuja na mtoto? Watu wanachungulia kwenye mageti, madirishani wanachungulia. Mwanangu hizo kelele zinatoka wapi? Ndugu zake ndio, beba twende, beba twende. Jamani, Sangole mwanangu, usiache mbachao kwa msalo upitao, msubiri mumeo. Sangole kakata, kata, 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 kata.
Mama, hakuna shida yoyote.
Aka.
Hujamkwaza mke wangu.
Mie mtoto wa Juma. Kwa lipi?
Kwa mtoto kaondoka naye au kamwacha?
Yee, mwanangu, nimembembeleza Sangole, chukua mwana ondoka naye, kakataa. Kaniambiaje? Hajaja na mtoto hapa, na mtoto kampatia hapa na mkamwacha hapa hapa. Ndio maneno yake. Hilo zogo la watu huko nje wanachungulia huko kwenye geti. Mwanangu aibu. Mimi kwa tusidi, mimi kwa tusivai, mimi na wazazi wangu. Mwanangu basi nenda kwa mwanao. Sijaja na mtoto hapa, mtajua wenyewe shauri yenu na mikono.
Sasa
Shemeji. Shemeji.
Vipi?
Safi. Pole sana. Naona ulikuwa mbali.
Hamna. Nipo tu sawa.
Hapana shemeji, mimi najua unawaza kuhusu mwanao. Na pia najua unawaza kuhusu mumeo. Usiwaze sana wala usifikirie sana kuhusu wao. Fanya mambo mengine. Kuhusu swala la mwanao, najua utakuwa unaenda kumuona tu. Hakuna mtu anaweza kukuzuia usimuone mwanao. Sio mama yake, na sio bibi yake wala baba yake. Utamuona tu.
Akili. Roho inaniuma kuwa mbali na mwanangu.
Sawa, ni kweli hakuna mama ambaye anaweza kuvumilia kukaa mbali na mwanae, haswa akiwa mdogo. Lakini pia sio akiwa mdogo tu, hata akiwa na umri wa miaka 7, 10, 12, hata 13. Hakuna mama anaweza kuvumilia mambo kama hayo kabisa. Lakini nakubidi sasa uvumilie kwa sababu tayari imeshatokea. Alafu jiandae kwa swala la kesho, kwa sababu kesho kama tena kuja. Sawa.
Sawa tu mwanangu, mimi nimekusikia. Lakini mwanangu, mimi ninavyoona, wewe sio kufukuza. Acha tu akufukuze. Wewe sio maana ataweza kumlea yule mtoto. Waache wakufukuze. Wewe wala usisumbuke. Sidhani kama yule mtoto anaweza wakamlea. Sababu mtoto bado ananyonya, wao watampa nini?
Shangazi, mwanangu bado mdogo sana. Mimi kama mama najisikia uchungu kukaa mbali na mwanangu. Hebu fikiria kwa hali aliyokuwa nayo mwanangu.
Mashine, umchukue mtoto wako kama wewe hakutaki.
Na hata tunapomuuliza kulikoni, Sangole hatujibu chochote. Kwa hiyo imetupasa sisi tufunge safari tuje hapo kwako. Tukuulize kulikoni. Na hata kama watu wanagombana, watu huwa wanagombana siku zote na wanakaa chini wanayajenga. Leo kulikoni, mwenzio yuko kule na mpaka saizi, alafu tizama baya zaidi mtoto yuko huku, yeye yuko kule. Mtoto anakula nini? Mtoto anahitaji maziwa ya mama yake. Wewe huoni kuna tatizo hapo?
Shemeji, mnamtesa sana huyu mtoto kwa sababu anahitaji malezi ya mama, alafu mama hayupo, alafu ule mtoto ananyonya bado. Au hamtakii mema huyu mtoto? Kama ugomvi mnamalizana nyinyi wazazi, alafu mtoto wenu bado mdogo. Kwani msimalizane tu mkaishi vizuri kwa amani?
Atuambie tatizo ni nini? Mpaka di mwanamke anakaa kule, wewe unakaa huko, mtoto anabaki huko. Nini tatizo? Kwani msiamalize?
shemeji, mimi hakuna nalojua chochote. Nimerudi hapa nimekuta Sangole kaondoka. Kila mama nikimuuliza.
Nilijua utakuwa na usumbufu wa kiasi gani. Naona kuna madalali wa kuongea.
Hebu niambieni, mnaongea nini hapa?
Mama shikamoo.
We mama shikamoo. Unanijua mimi wewe mpaka unaniambia mama shikamoo? Na nyinyi ndio wanafiki wakubwa wewe pamoja na mke wako. Hapa mmefuata nini? Mbona siku zote hamji hapa? Mmeona mimi nimeingia hapa, nimekuja hapa, ninakaa hapa, mnajitia kuta pete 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 pete, mnampoteza yule mwanamke. Wafikiri mimi sijui kama nyinyi ndio mnampoteza Sangole? Wajinga wakubwa nyinyi. Alafu mama shikamoo. Mamako mimi. Alafu sikia. Sikia wewe. Kama wewe unadakua dakua maongezi ya watu mnaletea humu ndani, mashine tutakorofishana. Na kama unitaki niambie niondoke zangu. Siwezi kukaa na mwanamke mjinga na mpumbavu. Na mwanamke mpumbavu anavunja nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Umenielewa?
Mama, si bora ungewasikiza basi watoto wachoka.
Siwezi kuwasikiliza. Usiku silali, mchana silali. Napumzika ndio mtoto anasumbua usiku, wanakuja watu wana madali ya maongezi. Mnafiki mtupu wanaongea hawa. Wanakusaidia nini sasa hawa?
Mama tusamehe.
Mnakuja kutoka wewe nitakuwasha. Hakuna cha samani. Nikusamee nini wewe? Nikusamee nini? Mbwa mbuzi wewe. Na hasira.
Lakini mama,
We!
Mama.
Mama nini? Toka! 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 Toka nini? Maloni wakubwa nyinyi. Mama nini na wewe? Mama nini? Siongei tena. Endelea na ubozi wako.
Lakini mama.
Lakini mama nini? Usinitibue na wewe. Nitakuchenjia sasa hivi.
Basi mama na
Nitakupiga makofi. Usiletee ujinga wako hapa. Kama kubeba mtoto ushabeba mgongoni. Kama uji kashakunywa. Maziwa yako humu ndani. Huyo mamake afuata nini hapa? Mamake afuata nini hapa? Acha unafiki, mjinga mkubwa wewe. Shati wa sumu kwenye
Pale. Jana umelima lima hapo ukasema utapanda baadaye na shangaa ukaondoka. Na leo uondoke bila kupanda ni mbegu hizi.
umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Basi bro, ungesikiza basi bro unaongea nini?
Yaani kuna wanaume wengine hawajielewi kabisa. Wapo tu kama wapo. Yaani wewe umeshindwa kumrekebisha mama yako. Umeshindwa kumprotect mke wako, kumlinda mke wako umeshindwa. Unaenda kumsikiza mama yako. Mama yako anaweza kukupa nini wewe?
Blaza, mimi ni mwanaume. Na pia ujio wangu hapa kuna kitu nimejifunza. Shemeji, nioneni huruma. Nimekaa kwa muda bila mke wangu.
Wewe unamsikiza mama yako unafurahia tu, umekuja tukatoa talaka kumpa mkeo, tunakuja tunakwambia mkeo analia, mkeo ana shida. Tusikilize, mama yako anakuja tutukana, katolea makashfa, wewe umenyamaza tu. Alafu unatutizama tunavyofukuzwa. Wewe mama yako unashindwa kumplease hata mama yako. Mama yangu mzazi mimi hawezi nifanyie kitu kama kile. Au unatembea na mama yako ni?
Blaza, nitafikia huko.
Sio nimefika mbali, lazima nikueleze ukweli. Mnapata bahati kupata wanawake wazuri waliotulia, mnashindwa kuwahandle. Hebu angalia mimi na mke wangu. Hatuna shida, hatuna matatizo. Mamangu akija hapa, naambia hapa ni kwangu. Huwezi nipangie mimi na mke wangu. Iko hivyo, na wageni wangu wakija wasikilize, so unawakoromea, unawafokea, unawafukuza. Tunapoongea jambo lolote kuhusu wageni wangu, kaa mbali. Haya, toka nyumbani kwangu.
Lakini mume wangu.
Nyamaza, lakini mume wangu nini? Nimekwambia toka nyumbani kwangu. Na kama ni Sangole umemfuata, ujue Sangole alishaolewa.
Nasema
Ndio nakwambia hivyo. Nasema kwani ndio wakati naanza nikwambia. Wanaume wengine bana. Wewe ukiona wakazi gani wenzako wanajiuliza utawapata lini? Ukiona ni wa nini wenzako wanajiuliza
Yako, naelewa changamoto zako, naelewa kila kitu kuhusu wewe, lakini way back nilishaanza kuzungumza na wewe, sio mara moja, sio mara mbili. Unaikubali ndoa, lakini si tuhitaji kuona unakuwa katika situation za tofauti. Lakini tangu nimerudi nimekuwa na situation za tofauti. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni mdogo wangu, na kama unavyofahamu tumezaliwa watu wawili tu katika familia yetu, ikiwa niko mimi na wewe. Kwa nikiona kitu chochote ambacho kinaenda tofauti mimi na wewe, basi kwangu ni changamoto na kwako pia ni changamoto. Unaweza kuniambia labda mashine ni akili yake, amelogwa au unamsingizia?
Kaka, Mashine hana matatizo yoyote, ila shida kubwa ni mama yake. Mama yake amekuwa kama mwiba katika ndoa yetu. Sijawahi hata siku moja kukaa katika ile familia na kujisikia amani. Sijawahi kutenda jema na ikaonekana kwake ni jema. Kila kitu kwake ni kibaya. Na hata kuhusu mimi kuachana na Mashine, naweza kusema yeye ndo amechangia. Kiukweli mimi Mashine simlaumu kitu chochote kile, kwa sababu kwanza alikuwa anaonyesha kunijali, kunipenda na kunithamini.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna jambo ambalo linaweza likawa na mwanzo likakosa mwisho. Ila kitu kimoja tu, wewe umesharudi nyumbani, ila nahitaji mtoto pia afike nyumbani.
Kaka, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama wakati naondoka hata kumshika mwanangu na kumwaga ikawa changamoto, unafikiri leo hii wataweza kunikubalia mimi nikae na mtoto?
Wewe sio kaka, mimi ndio kaka. Ukiniambia ni vigumu inakuwa ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo ni mawazo yangu, sio mawazo yako. Nadhani umenielewa. Kaendelea na shughuli zako.
Karibu mzazi wangu. Karibu baba.
Asante.
Karibu. Karibu ndani.
Sina haja ya kuingia ndani. Samani. Okay. Sasa napata jibu.
Naam.
Kumbe ndio ilikuwa chanzo cha kumfukuza mke wangu kwa matendo yake.
Kwa matendo yake. Naam.
It is fine. Kwa hiyo imefika sababu sasa, kama mlishindwa kumhendo, kwa hiyo hii mashine namfuata mke wangu. Yule ni mke wangu mimi, eh? Yule ni mpenzi wangu, nimemuoa mimi. Nyinyi tayari mlishamshindwa, mmeshindwa kumlea mwanamke, mmeshindwa kumthamini mwanamke, kuonyesha kwamba nyinyi ni wanafamilia, kumlea mwanamke katika mazingira mazuri. Sasa hivi anavaa anapendeza, mnakuja mnashobokea.
Hey, Mashine nafuata Sangole? Hata si kweli. Si kweli. Jinsi alivyowapa hapa Mashine kumfuata tena Sangole kupita geti hili kwenda kwa Sangole? Hapana. Walokuambia ni uongo. Hakuna kitu kama hicho.
Nisikilize kwa makini sana. Sasa naomba kitu kimoja mama. Kuanzia muda huu ninavyosema, mwambie mashine akae mbali na yule mwanamke. Sangole ni mke wangu mimi, la sivyo ama zake ama zangu. Sangole ni mke wangu mimi.
Baba, basi twende.
Don't touch. Usinishike. Tena we mama, usisubutu kinigusa mwili wangu.
Basi, sawa. Basi mwanangu, tukaongee ndani. Hayo ni mambo ya taratibu. Majirani watasikia huko mwanangu. Inakuwaje?
Inakuwaje?
Twende ndani.
Sitaki kuingia ndani ila naondoka. Nikirudi kama unavyoona nimekuja na sura ya urembo kabisa kama Salima, eh?
Eh?
Ila nikirudi narudi kwa jicho lingine kabisa. Pundaka fadhila kambu wa Israeli wewe.
Sasa mwanangu. Hey, haki ya Mungu. Watu wengine unaweza kufia hapa hapa. Jitu kama lile anakuja pale wafidhila sijui wapundaka sijui nini ananikola. Si ningekufa mimi. Si ningekufa mimi. Sangole. Mashine.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji yangu. Mwenzako katoka sasa hivi. Kaniambia naenda hapo barabarani. Nimepishana kidogo tu.
Shemeji yangu, kwanza naomba msamaha. Unisamehe sana. Maana siku ile mlikuja na mumeo mlitukana na sikupata hata muda wa kuweza kuongea na nyinyi. Sababu mama huwa akiwa amepanic na huwa na pressure. Sikuweza kujua hata nini kilichoendelea. Na pia mpaka leo hii naongea na wewe, sijajua ni sababu gani niliyomtoa mke wangu nyumbani. Nimeumiza kichwa sana. Nikimuuliza mama hataki kunipa majibu. Lakini nawaza jinsi gani tunaonana na Sangole. Mke wangu nampenda sana. Sio kana kwamba labda najisikia amani kwa kuondoka kwake. Na pia alikueleza chochote? Uliwahi kuongea naye rafiki yako? Shida.
Shemeji, nikuulize swali.
Muulize shemeji yangu.
Wewe una akili za kushikiwa?
Sijajua shemeji yangu, kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa nini unafanya vitu bila kujifikiria? Unakurupuka tu. Ulikuwa hujui kama Sangole ana mtoto mdogo? Ulikuwa hujui kama Sangole ni mama anahitaji kulea familia yenu? Umekurupuka tu unaanza kumfukuza na talaka umempa bila kuchunguza. Hivi kwa nini shemeji?
Sina la kujibu shemeji yangu.
Wewe cha kufanya shemeji yangu, tuliza akili yako hiyo. Taratibu taratibu utamtafuta Sangole utampata. Lakini
Kwa sasa jamaa wanatoa hela au ni vipi? Subiri nakupigia kaka.
Nadhani uchungu wa mke hamna mtu asiyojua. Nimeishi maisha magumu sana. Nimepitia njia ngumu. Nimeishi kama ng'ombe asiyokuwa na mchungaji. Bro, nahitaji mke wangu.
Okay.
Yes.
Safi sana. Cha kwanza nampenda mwanaume ambaye anajiamini katika jambo lake. Lakini pia cha pili, umepata ujasiri wa kutoka ulikotoka mpaka kufika hapa kumdai mwanamke. Napenda sana ujasiri wako. Nitakupa option mbili. Option ya kwanza, nitakupa mkeo kama ulivyohitaji. Lakini option yangu ya pili, kukufanya wewe ukawa mke wangu.
Mimi ni mke wako.
Yes.
Anuti. Mwana jeshi mageni. Mke wangu Sangole. Nimeishi maisha magumu sana mke wangu. Uwepo wako ulikuwa muhimu sana kwangu. Nimepitia njia ngumu, siwezi kuzielezea. Sangole, bado nakupenda na nakupenda sana. Mwanao anakulilia. Turudi nyumbani Sangole.
Naona unajisahaulisha Mussa. Kwa tulishawahi kuja kwenu na kumhitaji mwanangu, lakini bado kakataa. Ukutambua kuwa mwanangu ndo furaha yangu iliyobaki. Nisikilize.
Mlinifukuza kwenu kwa nderemo na vifijo, mkiamini nadharaulika. Sihitaji nikuone tena hapa Mussa. Namhitaji mwanangu, na sihitaji tena nikuone unafika hapa.
Sangoro.
Sikia. Dunia na makelele mengi sana, usiongezee makelele, naomba uinuke uondoke.